Tunatumai kwamba haki itatendeka na ukweli utabainika kuhusiana na mauaji ya Jennifer Wambua. Tukisonga mbele, mtazamaji, familia, ndugu, jamaa na marafiki wa aliyekuwa mwakilishi wadi wa Muguga katika kaunti ya Kiambu, Eliud Ngugi, wanaomboleza kifo cha kiongozi huyo aliyefariki baada ya kuugua COVID-19 kwa muda. Kadhalika, tasnia ya wanahabari inaomboleza mmoja wao, Robin Njogu, ambaye alikuwa ni mkuu wa masuala ya redio katika shirika la Royal Media Services, ambaye naye pia alifariki usiku wa kuamkia leo kutokana na COVID-19. Kaltun Jama na uketo wa taarifa hiyo.
Viongozi mbalimbali na wananchi wa matabaka tofauti walijumuika na familia marehemu Eliud Ngugi katika boma lake eneo la Muguga, kaunti ya Kiambu, kutwa nzima baada ya taarifa za kifo cha diwani huyo usiku wa kuamkia leo. Gavana wa Kiambu James Nyoro na mbunge wa Kabete James Githua ni miongoni mwa viongozi waliofika kujumuika na jamaa kumwomboleza MCA huyo anayesemekana alifariki baada ya kuugua COVID-19 na kulazwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta kwa muda. Wakazi wametakiwa kutahadhari zaidi kuhusu wimbi la tatu la maambukizi ya korona.
Na unajua kati ya zile protocols ambazo zilikuwa announced ni kuzuia political rallies. Hatutakubali kubadilisha mazishi ya Mheshimiwa Thithia iwe political rally, hiyo hatutakubali.
Marehemu anatarajiwa kuzikwa Ijumaa wiki hii. Wakati huo huo, aliyekuwa mkuu wa kitengo cha redio katika shirika la Royal Media Services Robin Njogu amepoteza maisha baada ya kuugua korona kwa muda. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Robin Njogu ambaye wakati mmoja alifanya kazi katika kitengo cha redio cha shirika hili la utangazaji la Nation Media Group. Haya yanajiri huku idadi kubwa zaidi ya maambukizi katika wimbi hili la tatu ikiripotiwa leo ambapo watu 1064 wamepatikana na korona kwa saa 24 zilizopita. Watu 7 zaidi wamefariki leo kufikisha watu 1925 jumla waliofariki kwa korona hadi sasa. Kaltun Jama, NTV.
Bila shaka mtazamaji, ni habari za kuvunja moyo sana. Tunaitakia faraja familia ya Robin Njogu. Amewafunza wengi katika tasnia hii na wengi wataendeleza kazi zake, ikiwa ni pamoja na mimi hapa studioni. Tukisonga mbele, huku Kenya ikirekodi idadi kubwa ya maambukizi ya korona leo.